Hii sio mara ya kwanza kwa wasanii wa muziki na filamu kugombea nafasi mbalimbali za uongozi nchini. Miaka ya 2015, 2010, hayo yote yameshawahi kutokea. Watu kama kina Professor J ndio watu ambao walifungua mlango kwa wasanii wengi kutaka nao kugombea kwenye nafasi hizo ikiwemo udiwani, lakini ubunge. Sasa safari hii imekuwa kama fungulia mbwa. Wasanii kibao wamejitokeza, watu maarufu kibao, lakini watu ambao watakushangaza nao wapo humo. Na katika listi yetu hapa tumejitahidi kucompile kwa siku zote kwa sababu tarehe 2 mwezi Julai ndo mwisho. Hivyo mpaka sasa watu ambao wametangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali ni katika listi hizi hapa. Ya, wa kwanza ni Sabrina Fella. Huyu ni mtoto wa Diwani Fella. Baada ya babake kufanya kazi huko Kilungule, sasa ni zamu ya mwanae, naye ameona babake amepita vizuri, kwa hiyo naye anataka kugombea udiwani wa viti maalum. Kwa hiyo Sabrina Fella ndio mtu ambaye ametushangaza. Yeye sio maarufu, lakini kupitia umaarufu wa babake na mamake nadhani naye anataka kiti hiko. Kama hiyo haitoshi, anayefuata hapo ni Salim Kikeke. Kikeke bwana ameamua kuachana na masuala yake ya utangazaji, yupo radhi kufanya hivyo kwa sababu tu ya ubunge. Yeye ametaka pia kugombea nafasi ya ubunge, lakini ukiacha huyo Shilole, Shishi Baby, Shishi Food, naye ameamua kubwaga majungu yake ya kupika, naye anataka ubunge. Na hiyo haitoshi, wanao trend sasa hivi ni hao machawa wawili. Wa kwanza ni huyo Mwijaku, naye ametaka kugombea huko Morogoro, lakini mwenzake karudi Kigoma. Yani hapa namzungumzia Baba Levo aka Mapua, anaingia huko Kigoma kama kawaida. Kumbuka huyu pia alishakuwa diwani kule naye akamkuta akiwa na chama pinzani, lakini sasa hivi amerudi kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Je, watapitishwa? Tunaendelea katika listi hiyo. Ya, kwanza tucheki kidogo, manake anayefuata hapo ni comedian Mkojani, anataka ubunge wa Temeke. Naye kaingia mazima, yupo radhi kuacha comedy. Na mwingine bwana ni Harmorapa, yeye anautaka ubunge wa Mtwara. Yupo radhi kumwakilisha kaka yake Harmonize ambaye yeye amesema hataki kugombea ubunge wowote ule kwa kuwa anahofia ataacha muziki. Huyo hapo kaka yake Diamond, Romy Jons, naye anautaka ubunge wa Temeke, kaenda kuchukua fomu, anaenda kuwakilisha huko Mbagala. Lakini mwingine ni Engineer Hersi, huyo hapo anautaka ubunge wa Kigamboni. Huyu jamaa ana vyeo vingi, lakini Yanga ndio imemfanya ajulikane. Anayefuatia hapo ni Sheta. Sheta yeye anataka udiwani wa Mchikichini huko Ilala. Huyo hapo Sheta. Kumbuka kwamba mwanae ni kada mkubwa sana. Listi inaenda kwa MC Pilipili, naye amechukua fomu anataka kugombea. Na kama hiyo haitoshi, maanake huyu ni ingizo la mara ya kwanza, lakini kama hiyo haitoshi mwenzake huyu hapa Shaffih Dauda, gwiji la uchambuzi wa michezo, hasa mchezo wa soka, naye anautaka ubunge wa Temeke. Naye ameshakwisha kuchukua fomu yake kama hivyo unavyoona, akiwa na makada wenzake hapo, ametupia nguo yake ya chama, lakini mpaka saa yake na sadifu. Lakini mwingine ni Faraja Kota, huyu ni mke wa Nyalandu, ambaye alishakuwa mpaka waziri, lakini naye anataka ubunge wa viti maalum. Na ameshachukua fomu. Sasa dhana wa Tanzania wengi ni kwamba wanasiasa ni watu ambao wapo makini, watu smart, ambao wamejiandaa na wamezoeleka kwenye kada hiyo. Hivyo wasanii wanapojitokeza kwa wingi, kumekuwa kumeibua maswali mengi sana, na baadhi ya watu wanahoji utimamu wa wasanii hawa kwamba wanafanya maigizo au kweli wanataka kuwakilisha Watanzania. Comment neno lako hapo chini, tuambie una mtazamo gani kuhusu kugombea huku.